Leo tulikuwa na Mheshimiwa Waziri anaitwa Soudant Nonault kutoka Congo Brazzaville, anayesimamia masuala ya mazingira, lakini pia ndiye katibu mkuu, executive secretary wa Congo Basin Commission. Tunamshukuru sana, amekuja, tumezungumza mambo mengi, namna gani tunaweza kuendeleza mfuko wetu wa masuala ya Blue Fund, namna gani tunaweza kuwa na mashirikiano, lakini pia kuongeza uwezo wa wataalamu wetu, capacity building katika nchi zetu, ili waendelee kuwa na uwezo mkubwa wa kulinda mazingira, lakini pia maboresho ya sera. Na kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza sasa hivi tuwe katika masuala mazima ya reform, tuwe katika masuala mazima ya rebuilding resilience na pamoja na masuala ya reconciliation. Hii ni falsafa ya Mheshimiwa, ambapo sasa ndio tuko kwenye maboresho. Lazima tuboreshe, lazima tujadili utunzaji wa mazingira, tusiharibu kabisa mazingira. Tukiyalinda na yenyewe yanatulinda. Uharibifu wowote kwa kweli athari yake ni kwetu sote, iwe ni misitu tuhakikishe tunalinda, tusiingize mifugo. Iwe ni misitu tuhakikishe tunatumia nishati mbadala. Iwe ni kwenye vyanzo vya maji, lazima tuzungumze vyanzo hivi vya maji tunavilindaje, ili hatimaye tupate maji, tupate umeme wa kutosha, maji ya mifugo, maji ya kunywa. Kwa hiyo swala la misitu, swala la uhifadhi wa maeneo yetu ni lazima tuyape kipaumbele. Pia nitumie nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wa Tanzania tuepuke sana migogoro na maeneo ya hifadhi. Tuhakikishe hifadhi zetu ziko salama, tusiingie katika migogoro mbalimbali ili tuendelee kulinda hifadhi. Lakini pia mtoe taarifa aina zozote za uhalifu, ujangili unaotokea katika misitu, hifadhi zetu, tusiache kutoa taarifa ili tulinde misitu yetu, mazingira yetu, hifadhi zetu za utalii. Na tukivilinda na vyenyewe vinatulinda, kwa sababu vinachangia pato la taifa takriban asilimia 17, pato la nje takriban asilimia 25, na nchi nyingi zinakuja kujifunza. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunasema kazi iendelee.
Je suis la ministre de l'Environnement, du Développement durable.
Kuja na kofia mbili, moja ikiwa kama ni waziri na nyingine akiwa kama secretary executive wa Congo Basin, ambao amekuja kuwakilisha na kuongea na mheshimiwa waziri wa Natural Resource, ambao pamoja na yote wamekubaliana katika mambo kadha wa kadha, ikiwemo namna ya nchi ambazo ni shirika ambazo ni 16, ikiwemo ni Tanzania pamoja na Congo Basin, ambao ni Congo Brazzaville ambao ni member state, ambao pia ndio wenyekiti mpaka sasa hivi, kujua namna gani wanaweza wakasaidia hizi nchi ambazo ni member state kupata funds ambazo zimewekwa tayari na kuna banks ambazo wanafanya nao kazi, kujua namna gani ya kukwamua hizi nchi ili kuendeleza utalii, kuendeleza na mambo yote yanayohusiana na climate change na shughuli zote mbalimbali ambazo wamekuja kujadili hapa Tanzania.
Membre de la commission climat du bassin du Congo et qui a un instrument financier qui est le Fonds bleu pour le bassin du Congo.